Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. Today I'm in a very different area na nimesema ni lazima video nayo tufanye sababu inabidi tunazifanya. And so guys, for me, let me first start by congratulating you and saying a lot of thanks. Thank you so much guys. Sababu you are amazing, amazing people guys. Within 2 days tumepush, kupush, kupush. And thank you so much for always coming back to watch my videos. Thank you so much guys for the returning subscribers. If you are new here in my YouTube channel, kindly consider subscribing. Before you continue listening to the video or even before you continue watching, piga hiyo like, subscribe ndio tusonge tukisonga guys. And so guys, I was watching today a video of Bravo yenye Bravo anatuma threat mingi sana kama zenye zilikuwa zinatumwa na mwenzake Charles. And so guys, nikiangalia the same same place yenye Bravo ametuma video akiwa, it is the same same place yenye Charles alitutumia video akiwa, yenye hatujui kama pale ndipo Mavingumu anakaanga guys. Na tukiangalia ile majigambo yenye iko na hawa watu ni yani, nimewaangalia badala ya kuhurumia Senior Dave, mimi nimecheka. Nimecheka sababu nimeona kuisha kwa hawa watu. Hakuna mtu mwenye anajua chenye atafanya, huwa anajigamba hivi. Unanyamaza ndio tuone chenye utafanya. You are there shouting Bravo and asking where is Freddy. You are there telling us you took Chambe sababu Senior Dave alichukua the house manager and umesema that ile kazi yenye unafanya saa hii itakuwa it light left yenye Senior Dave akiokoa huyu na wewe unaingia unachukua huyu. It's okay, continue doing that, but nikikuangalia mimi naona kuisha kwako guys. Nikiangalia Bravo, Bravo was a gentleman, Bravo was a mighty man, but nikimwangalia saizi Bravo amekonda, Bravo ameisha. What does it mean? Mti imeanza kuyeyuka polepole. Mti ilikuwa kubwa lakini saizi inayeyuka polepole sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Kitu ingine imenifurahisha guys ni kusikia that Bravo ni yeye aliendea dhabihu. Bravo ndiye alichukua dhabihu na hata anajua ilikuwa 375 na sisi mafans tulikuwa tunajua ni 370. Yeye alienda pale akachukua dhabihu akifikiria ni pesa tu, akifikiria ni pesa ya kawaida tu, akifikiria that anatesa Senior Dave, lakini bila kujua alibeba ile mashida yote yenye ilikuwa inafuata Senior Dave. Alibeba zile vita zote zenye Senior Dave alikuwa anapigana. That why wanajaribu wanaangukia jiwe, wanajaribu wanaangukia jiwe. Walikuwa wanataka kumaliza Freddy. Hata ni vizuri tulikuwa tunaulizana, by the way guys, tulikuwa tunaulizana wanaweza kuwa ni akina nani hao walikuwa wamefuata our hero DCI Frederick, but tumekuja kujua that ni timu ya Bravo, sababu ametuuliza saizi condition ya Freddy iko aje. So sisi hata tulikuwa tuna blame labda ni mtu mwenye alipeana gari, gari ikakuwa na tracker. Kumbe ni magaidi wa Bravo. Kumbe ni magaidi wa Bravo ambao walifuata Freddy. Na ndio mjue mumeshindwa, mbona amkuweza? Ndio mjue Bravo hakuna kitu atafanya, mbona walishindwa? Mbona walishindwa na mtu mmoja wanaume nne? Why can't they see the work of God? Why can't they see the mighty work of God? Kwa nini hawaoni Mungu akifanya kazi? Kwa nini hawaoni dhabihu ikiwapiga wao wenyewe? Saizi wamesema ni wao walikujia Chambe. Walikujia Chambe sababu Senior Dave aliokoa the house manager. Labda wameenda kumtesa, hatujui. For us tunafikiria inaweza kuwa si kukidnapiwa, tufikirie labda alikuwa msaliti, lakini venye nimesikiza hii video, Chambe hata anaweza kuwa si msaliti guys. Chambe anaweza kuwa si msaliti. Although simtetei na simjaji. Simtetei na simjaji, lakini kulingana na venye Bravo amesema, amechukua Chambe sababu ya the house manager, so ni revenge. Anakujia revenge, lakini nayo revenge yake haitawaka. Haitawaka hata kidogo. Sababu guys, I think Champe alikuwa mmoja wa kulipiwa dhabihu. I don't know. Lakini kama ni msaliti pia tutajua kulingana na venye tutaona wakimfanya, sababu hawa ni wajinga, lazima wataonyeshana videos. Lakini kama ni wao walibeba hiyo dhabihu, sasa ile mashida itawafuata. Acha hivyo wanaringa Senior Dave come to Zanzibar. Kwani Zanzibar ni nini? Kwani wanafikiria juu wao wanaenda huko kumuinamia mganga, kumuinamia mchawi? Wanafikiria Mungu wetu tunamtoshanisha na mchawi. Huyo mchawi aliumbwa na huyo Mungu. Huyo ujuzi imetoka kwa Mungu, na Mungu wetu anaweza pomoa hiyo ujuzi within a second. Mungu wetu anaweza angusha huyo mchawi within a second. Na what we know is devil is a liar. Devil huwa anadanganyilia watu sana. Shetani anakudanganyilianga, unaona kwake kukiwa na mali, lakini shetani hana chochote. Shetani ni mwizi, ni muuaji na anakujanga kumaliza na kuangamiza. Lakini Mungu wetu, he is the only strong power that we believe in. So what I know is, hata maandiko yenyewe inasema that huyo mganga ni Mungu alimuumba. The police officers waliumbwa na Mungu. Mungu akawapea ile werevu, and even the gun that they used to shoot, God controls those guns. Inaweza kuwa yes imetengenezwa na human being, but hiyo ujuzi imetoka kwa Mungu, na tumejionea that through watume wanaweza enda kurusha hizo ngani zikose kufanya kazi. So guys, we believe that our God is working with the Senior Dave. We believe Mungu wetu hataachilia Senior Dave. Watajaribu njia zote, watajaribu mbinu zote, lakini sitaambukia patupu. Kitu ingine imenifurahisha, Bravo anaogopa Senior Dave. Nikiangalia Bravo anakaa ni kama anajitetea kwa Senior Dave, but hataki kusema najitetea. Amesema that anaweza wamaliza wote. Lakini hawezi maliza Senior Dave. And so if you can't finish the root, don't think that you are going to finish the branch. Sababu hata ukate sitajibuka tena. Sijui kama mnanielewa watu wangu, itachibuka tena. Unaweza chukua hao watu uende uwatese, lakini the moment watarudi kwa Senior Dave, wanasimama tena wakiwa na nguvu ingine mpya. So guys, I believe that hii vita sio ya Senior. I believe that God is going to do something to Bravo. Mnaona hiyo dhabihu yenye alichukua, hata hiyo si kitu ya kushida ati hapa tukiulizana nini nini. Hiyo hata si kitu ya kutushtua, sababu haikuwa inapelekwa pale tujue ni nani atachukua. Hapana, tuliona mwenye alichukua ya je akirudi. So guys, let us wait to see the wonders of God. Here we are not waiting to see the failures. We are waiting to see the wonders of God. Sababu we know Mungu wetu ni Mungu mwenye anatenda makubwa, ni Mungu mwenye anatenda makuu guys. So why fear? Mbona tunaogopa? Hapa hakuna kitu ya kuogopa watu wangu. Mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.